Nikataka nichukie, lakini baadaye nikamwomba Mwenyezi Mungu, kumbe akanionyesha kuna vitu alivyonifundisha tofauti na kule. Kumbe ningekuwa serikalini mimi ningekuwa muasi mkubwa sana. Ngoja niwe hivi hivi, kwa sababu mi naamini serikali ya Tanzania ikiamua siku moja tu inajua dunia nzima wanajua, na Afrika yote inakuwa nchi moja, na kiongozi anakuwa wa Tanzania, ana misafara wala nini. Alafu kiongozi mwenyewe leo namkuta shambani, kesho kutwa umemkuta anaendesha sijui hiki anaenda huku, kesho kutwa ni mtu ambaye anahusika katika jamii. Watendaji wa serikali kila mmoja anajua sehemu gani pana kitu gani na kitu hicho kinafanya nini, anakifanya, anakuwa mfano wa kwenda kukifanya pale anapoambiwa akafanye, na watu wote wataiga kupitia yeye na mafanikio yatapatikana kupitia yeye. Na hiyo ndio tafsiri ya kuwa uongozi. Na tukifanya hivyo, Tanzania nzima, dunia nzima inasimama, tunakuwa kitu kimoja, anatulinda Mwenyezi Mungu, tunaishi kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Ingekuwa gunduzi tulizofikia sasa hivi, ilikuwa sisi tusifanye, yani kazi tufanya kitu na ilitakiwa tutumie muda mwingi kung'aa, kuvaa na kumuomba Mungu tu, kuvaa vizuri na kumuomba Mungu, kwa sababu vitu tutakuwa tuna teknolojia kubwa sasa hivi, vitu kazi zinafanya mitambo. Dunia isingekuwa na uharibifu, bali sehemu chache sana ingekuwa tumeweza kufanyia vitu vikubwa na tunaishi kama peponi. Mito, wanyama, wadudu tuko nao, tunaishi katika dunia alivyotuumba pamoja Mwenyezi Mungu, kila kitu kikiendana na alichokiumba. Yani alichoniumba kukifanya mimi nafanya, alichoumbwa kufanya aliyofanya, alichoumbwa swala ameumbwa kuja kuwa nani, swala alichokuja kukifanya swala kipo. Mimi sitaki nikijue, bali Mwenyezi Mungu ndio mjuzi.
Mwenyezi Mungu ndio mjuzi, ndio maana unakuta hata zile, kwa mfano ukirudi kuna tuwewe kuzungumza hapa kwamba Waafrika ni wafalme, na ufalme wa Afrika ni wafalme tangu zamani, kama ulivyozungumza pia ukaja ukakaza kwamba sisi ni wafalme, kwa sababu au kuzungumza hivyo kwamba sisi ni wafalme kutoka tu mdomoni, lakini katika uhalisia tu ni kwamba Waafrika ni wafalme, kwa sababu sisi ndio waasisi wa mambo mengi sana, isipokuwa wazungu walivyokuja, walivyoanza kuzunguka dunia mwaka 1400 na wakaanza kuzurura kidogo duniani kupata mwanga, wakati sisi wa Afrika tulishazunguka kote huko hata kabla.
Amin. Kabisa. Ndio.
Sasa ni wazi kwamba hata ule mgogoro ulikuwa unaendelea kule Niger, tunaweza wa Afrika tukiamua kusimama tukawa kitu kimoja. Afrika ni jeshi kubwa mno endapo tu tukiamua kusimama kuwa kitu kimoja, kwa sababu nakumbuka katika hotuba ambayo alitoa muasisi wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika.
Kabisa.
Sasa hivi sio Umoja wa Nchi Huru tena. Zamani kipindi kile wakina Haile Selassie wapo bado, wakina Kwame Nkrumah wapo, wakina David Dacko wapo.
Huruma.
Ndio Umoja wa Afrika ulikuwa ni Umoja wa Afrika huru kabisa kuliko kipindi hiki ambacho tuko sasa hivi. Na Nkrumah alizungumza hata hotuba moja akasema Africa must unite or perish, kwamba Afrika tuungane au tuamue kusambaratika wenyewe. Tarehe 25 Addis Ababa pale Ethiopia.
Ndio.
Alisema wazi ya kwamba Afrika ili tuwe uhuru zaidi, ili tuwe uhuru lazima tuwe Afrika tuwe kitu kimoja. Na ili tuwe kitu kimoja na Afrika ili ije kuwa bara kubwa lenye nguvu duniani, na sio nguvu ya kukandamiza watu, sababu kuna watu wengine wamepewa nguvu lakini nguvu wanaitumia kwa ajili ya kukandamiza watu wengine. Ndio mambo ambayo ninazungumzia. Mungu amekupa uwezo mkubwa, amekupa akili kubwa, amekupa vitu vingi, lakini unavitumia vibaya kwa ajili ya kukandamiza watu wengine. Na ndio maana Marekani hawezi kudumu kama taifa kubwa milele kwa miaka mingine tena, sababu sasa hivi mtango awe taifa kubwa Marekani sasa hivi ni mwaka wa 100 tu, na sasa hivi ni kama anaporomoka, hawezi kuwa taifa kubwa hata. Kwa sababu gani? Ameacha ile misingi ya kimungu.
Kabisa.
Unapoanza kutoka nje ya nchi yako na huko nje unakoenda, ukishajiingizia fikra za kwamba unataka utawale dunia kwa namna moja ama nyingine, kwamba wewe ni Mungu unatakiwa usikilizwe, wakati yuko mwenye vyote mwenyewe ambaye ndio mpaji, wewe ukachukua nafasi ya kimungu kuhukumu wengine, kuwajaji wengine, kutesa wengine, kunyanyasa wengine, tayari wewe ule ukuu ambao ulikuwa nao unaanza kupotea taratibu sana. Hata Roma yenyewe sema Roma haikujengwa kwa siku moja. Remus na Romulus wale walitumia miaka mingi sana kuijenga Roma, lakini baadaye ikaja kizazi kingine kikajenga zaidi, wakina Julius Kaisari hao, wakina Silvia Augustus na wakina wote walijenga Roma kwa muda mrefu sana, lakini walipoanza tu kufikiria kuhusu wengine kwamba kwa nini wale wapo, kwa nini wale wapo, alafu wajifanya kama vile wanataka kuwa kama sisi. Unapoanza tu kuonyesha vita na majirani zako na watu wengine ambao hawana hatia, kuvamia vamia maeneo tofauti, sababu Roma pia ilikuwa inavamia vamia maeneo tofauti tofauti. Mwisho wa siku huko ndo kuanguka Kwake Marekani.
Tatizo.
Kwa hawezi kuwa tena taifa kubwa. Na nikujuza tu kimoja kwamba hata ukienda Niger kule ambako kuna dhahabu, kuna kila kitu, ambako Marekani na Mfaransa wamekuwa kwa miaka mingi, lakini cha ajabu ni kwamba mbali kama Marekani amekuwa kwa muda mrefu, bado tu Niger ni nchi maskini mpaka leo. Sasa unajiuliza Mfaransa pale amekaa miaka zaidi ya 100 na ukienda mataifa 14 ya Afrika Magharibi yote, Mfaransa amekaa tangu mwaka 1884 mpaka 88 mpaka 1960 mpaka sasa hivi tunavyoongea Mfaransa yuko pale, lakini hao umaskini uko pale pale. Kwa hiyo kauli yako ya mwanzo kwamba mzungu hawezi kuja Afrika kwa ajili ya kumsaidia mtu mweusi, isipokuwa mtu mweusi ajisaidie mwenyewe. Alizungumza pia nani yule anaitwa Robert Mugabe hayati yule wa Zimbabwe kwamba lazima Waafrika wajifunze kutatua changamoto zao wenyewe. Na walizungumza kina Kwame Nkrumah kwamba Waafrika tuijenga Afrika yetu. Mwisho wa siku ni kwamba wale wote viongozi wote waliokuwa na maono mazuri juu ya Afrika yao walikuja wakaingiliwa, wakauawa vibaya sana. Wengine wakapinduliwa vibaya sana. Kwamba unapoibuka tu kwamba unapoibuka ili uisaidie jamii yako, kuna watu wanaibuka wengine ili kukurudisha wewe nyuma usiweze kuisaidia jamii yako. Naam.
Leo hii nashukuru, mimi namuomba Mwenyezi Mungu azidi kutupoza hivi hivi, kwa sababu mimi naamini tutafika suluhisho, kwa sababu kila tunachokifikiria jibu lipo, ili hapa Mungu analileta. Leo nataka nikupe majibu haya, majibu mpe mtu yoyote yaamini. Jambo la kwanza, Afrika, amini nguvu ulionayo aliyokupa wewe, Afrika yako, yani kuanzia Afrika yako wewe mwenyewe, wewe ni mtu wa pekee, na Afrika ni kitu cha pekee sana. Afrika kitu cha pekee sana, fikiria kwa hali kubwa sana, toka nje sana, safiri sana. Nataka nikuambie uhalisia. Kwa nini wenzetu tulioona, kwa nini kila mmoja aliyosimamia unaona kabisa huyu anasimamia kweli, kwa nini anatoka? Kama mtu anayesimamia kweli, kwa nini atoke? Kuna watu wametoka, nikupe kwa mifano, natakiwa univumilie leo. Ile kitu tunachoongea Mwandagasia ni kikubwa, kinoti sana. Wadau tukijue, tukisikie, tukifanye, tuchukue hatua kuliko kutuadhibu Mwenyezi Mungu na sisi tukaingia kwenye watu wao. Yatatukuta, msione tuko salama, kwa sababu tunafanyaje? Tunajizatiti, tulichukua hatua. Tafsiri iko hivi, Mwenyezi Mungu alitaka tuje kufanya hivyo, tuje kuishi vizuri hapa kama walivyoona wazee wetu au watu waliopambana kutaka kufanya hivyo. Tuungane, tuwe kitu kimoja, tusimamishe, tuwe huru. Lakini Mwenyezi Mungu alimtoa Yesu. Ukimwangalia, mfuatilie Yesu mwanzo mwisho, yani yule alikuja kuwa mfano wa maisha yanayokuja. Yeye alikuja kujitoa kwamba mumwamini Mungu alafu muone. Yani mtu anaweza akakuundia tume. Wewe usichukue kisu, yani kwenye maisha yako yote usiogope chochote, usimwogope yote zaidi ya Mungu, usifanye chochote, wewe tenda mema tu mpaka siku ya mwisho. Akatoa Mungu mfano. Yaani unaweza ukawa hivi hapo watu wakakuundia tume, kwa watu wana dola wana nini, wakakufuata, lakini wewe wote unawaona, unawajua mpaka mwisho wa siku ndio umekukuta. Sawa, wao wanaona kama wamekuua, lakini hawezi kukuua kwa sababu wewe una Mungu amekuamsha, unakuwa mzima. Mungu angeleta maandiko tuishi vyetu, tungesema uongo, amewahi kuishi nani, akaleta mtu aliyoishi, alafu akatoka amempeleka sehemu fulani. Yupo jamani, mbona yupo tu Yesu, tuko naye. Akina Muhammad, unajua kuna vitu inatakiwa utumie akili kubwa sana, inatakiwa ufikiri mpaka watu waone kama unapagawa, kumbe wao ndo wanapagawa. Qurani tukufu imesema baada ya watu kuanza kumjua Mungu na kuanza kuelezea ukweli wa Mungu, wakaanza kuleta maasi, wakawaua wanasayansi na wagunduzi. Qurani tukufu katika kuzaliwa kwa Mtume, nenda chini pale, imetolewa mfano na mtu anaitwa Galileo. Ngoja nisome hiyo Qurani kidogo tu ili tu nikueleze ukweli. Unajua hivi vitu inatakiwa tuangalie kwa alili. Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Zama za ujahili hizo ambazo ndio zipo sasa hivi. Anakuambia katika kipindi hicho cha historia utawala wa Kikristo Ulaya Magharibi uliogandamiza na kuwanyonya wanyonge kama utawala wa kishirikina ulivyokuwa ukifanya huko Mashariki ya Kati na Mashariki ya Mbali. Katika kipindi hiki wanasayansi walioibuka na ugunduzi ulio kinyume na maelezo ya wakuu wa kanisa walisulubiwa na kuuliwa kinyama. Miongoni mwao ni mwanasayansi maarufu Galileo. Hiyo Qurani tukufu inatueleza Mtume Muhammad wakati anakuja kuna matokeo yalikuja kutokea huko chini. Unamkuta huyo mtu huyo.
Takiwa Afrika na wewe Mwandagasia na wote wenye ukuu wa Afrika, wa Mwafrika, tuwe wakuu wa Mwafrika, sio kwa maneno. Twende tumalize kufikiri, tufikiri sana hapa tulipo bado, yani tumefika, lakini twende tutoke nje. Tafsiri ya kawaida akatuletea sasa mtume, akatuonyesha sasa mtu mwingine ambaye hata kama yani kwamba yani usijisahau, Mungu amekuonyesha usijisahau, yani kwamba pia anaweza kufanya chochote kile, lakini katika Qurani hii amesema Mwenyezi Mungu kumtoa roho mtu, yani kumfanya amuue mtu ambaye ni mcha Mungu anayefanya mambo yanayempendeza hata yeye kitu hapendi. Sasa wewe je, wewe unaridhika? Kwa nini wanachoma Qurani tukufu Marekani, jimbo la pale katika nini ile? Nimeangalia, nimemsikiliza Shio na siku kadhaa hivi nimekwama mpaka hela ya vocha sijafuatilia mtandaoni, lakini nikirudisha kama wiki Shio, kuna moja ameisema wale waliochoma Qurani tukufu pale Marekani katika nini ubalozi mdogo wa nini hapa.
Na maana Qur'ani, kampeni ya kuchoma Qur'ani iko mashariki mwa Ulaya. Sweden wamechoma sana Qur'ani, na Denmark na Netherlands. Lakini pia ufahamu kwamba unajua mbali na yote wanaofanya hayo, sawa, kwamba ni watu ambao wamekengeuka.
Ndiyo,
Sababu unapochukua jukumu, hata kama tumetofautiana katika misingi hiyo, lakini bado tu Qur'ani kitabu ambacho cha kimungu kitakatifu kinazungumzia mema ya kuishi au kinatoa mafundisho katika kuishi.
ni kweli
Wale wenzetu wamekengeuka, kama nilivyokuambia mwanzo, hawapendi kuona watu wengine wanastahimili ama wanastawi. Ni ngumu sana. Ndio maana unakuta wamekuwa na vitendo viovu vya kishetani. Na hiyo ni kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzo kwamba wale wenzetu walifika mahali Mungu akawapa uwezo fulani, lakini uwezo ambao wamepewa ni uwezo ambao sio kwa ajili ya kuifaidisha dunia, isipokuwa kwa ajili ya kuiharibu dunia.
kabisa,
Angalia Mfaransa pale amezunguka, pale Niger amezunguka, lakini Waafrika walishikamana wote. Kwa Mfaransa lazima aondoke. Wamezunguka pale, wamezunguka pale, wamezunguka sana, tuondoke, tuondoke, tuondoke.
namna
Mwisho wa siku wakanyimwa maji, wakanyimwa chakula, wakanyimwa umeme, wakaambiwa ondokeni, ondokeni hapa. Watu ondoke, tuondoke. Vitisho juu, wakaunda makundi yao ya kigaidi hayo, lakini mwisho wa siku Mfaransa amekubali pale, ameondoka. Ameondoka kishingo upande. Tunafahamu kwamba itafika tu sehemu ya watu wana tabia kurudi. Haya, baada ya Mfaransa kutangaza kuondoka, wakajaribu kumfanyia mapinduzi Ibrahim Traore.
sana
Muona shida hiyo? Mfaransa kaunda vikundi vyake, vikundi vya mapinduzi viko Beni, viko Ivory Coast, wako na Senegal. Mmoja ya kamanda ndani ya serikali ya Burkina Faso alipewa bilioni 25 kwa pesa za Burkina Faso ili ampindue kiongozi wake mkuu. Kwa hiyo ni watu ambao wamejaa, yani wanapotaka jambo lao, wanapona maisha yao hatarini, ni watu ambao wanatumia mbinu za kishetani ili kuwaharibu watu wengine ili wafikie malengo. Wao hawajali kuhusu wewe utakufa ama haufi, na hawajali kuhusu Afrika, hawajali kuhusu watoto wala wanawake. Ndio kauli ya mwanzo kwamba watu Ibrahim Traore yupo kwa ajili ya kuisaidia jamii yake. Basi wanawake wafaidike na rasilimali zao, watoto wafaidike na rasilimali zao. Basi kwa miaka yote hiyo basi angalau tunufaike kidogo, tumeamua kujisimamia wenyewe, lakini wazungu hawataki. Afrika ikijitambua vizuri, hata mataifa 10 tu yakajitambua, 10 tu, 10 tu yakasimama vizuri, basi wazungu hawana nafasi bana Afrika. Ila sasa ndio maana wameunda hayo masilaha yao hayo, huo umoja wao wa NATO, sijui nyuklia zao, ili kulinda vitu vyao wao, ili kuwatisha watu wengine, ili wao waendelee kuneemeka katika migongo.
nikwambie.